Tufikisha kikomo cha Mtazamo Katoliki saa 1 jioni kutoka hapa Runinga Capuchin. Shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa na wanaotufuata kwa njia ya mtandao. Jina langu ni Arbe Bonaya na mtafsiri wa lugha ishara ni Ezron Otieno. Lakini nikiondoka na kuacha na makala maalum kuhusu kongamano la mwaka la vijana kutoka madhehebu mbalimbali limekamilika hii leo katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo lilikuwa na kauli mbiu amani na uimbaji, liliangazia kwa kina matumizi ya nishati safi na umuhimu ya kutunza mazingira. Mwanahabari wetu Geoffrey Omare alihudhuria kongamano hilo na ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Uwe na usiku mwema.
Bwana, unifanye chombo cha amani, amani yako.
Amani, amani, amani na mazingira bora ndizo zilikuwa kauli kuu zilizoongoza kongamano la siku 2 kwa vijana kutoka dini mbalimbali na madhehebu hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo liliandaliwa kwa ushirikiano wa mashirika ya Justice, Peace and Integrity of Creation, Franciscan Africa pamoja na wadau wengine wakiwemo wawakilishi wa Laudato Si, likiwa na lengo la kuhimiza amani ya kweli na utunzaji wa mazingira kupitia matumizi ya nishati safi. Vijana kutoka shule mbalimbali nchini walitoa ujumbe wao kwa njia ya mashairi.
Tuyatunze zetu miti ndio ukame sijerithi, tena tupande kwa wingi posa pate mvua mingi. Unapokata wani tia hima kupanda mbili, mazingira tutunzeni ndio tupate siha njema.
Kwa mazingira tuyalinde leo, tusitumie makaa bila vileo. Maji tufufue ardhi, kila kijiji kipate mwangaza, mwangaza wa haki.
Lies Africans' hope beneath open skies. No smoke of war, no oil-stained hands, just power drawn from white land.
Salamu ina muhimu pamwe na kuzingatia utunzi wa mazingira ni muhimu kwa jamii.
Na wale walioweza kwa nyimbo.
Kama tunavyosoma katika Quran juu ya mazingira na utunzaji wake, tukizingatia ukweli usio na shaka kuwa mazingira ni miongoni mwa neema alizotuneemesha ni Mola wetu. Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru Mola.
Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu. Tuidumisheni sote waumini, tena tuisalini kwa wakati jamani.
Pia na wengine kwenye maigizo yaliyoguza kwa ndani changamoto za kimazingira na nafasi za vijana katika kutafuta suluhisho.
My dear mother, what are you doing? Using coal. It is bad. It affects the air. Mother, Mother, and by the way, is father.
Pole pole.
Father, I heard that you're cutting down trees. Do you know it can cause drought? Oh, my dear father, what are you doing? Don't you know you're doing something bad? You're polluting the environment. Mother, my dear mother.
Mwanangu, waniambia nini sasa? Wataka nitoe wapi mchicha kupikia hapa nyumbani? Napikia makaa. Oh, nimekumbuka. Ni huo skuli. Unaambiwa kwamba wanatumia gesi, ndio wanakuja kuniambia. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Natumia pia. Alafu wajua pale ada zako zatoka. Baba yangu mwenyewe akata miti ili akauze ndio tupate pesa ya kula, ya kulipia karo ya shule. Mwanangu, nyumba
Mother.
Toka nje.
Mosiria, Mosiria, katibu wa mazingira. Hii world haiko dope, basi nipe painkiller. So leo nimekam na one condition. Na design nadai kuwa favor. So nimekam na sweet factors, just like the sweetness in my heart. And I hope mtaitaka.
Kabisa tutaitaka. Siku hizi kwa street kila place imekuwa dumping site. Takataka kila kona naziona with our own sight. That's why more disease zinakaa mpaka zinakuwa hard kufight. You see wenyewe tulintroduce some parasite zenye zina spread disease with a bite. Wazing wanadai juu hizi disease zina transmit in high speed, yani ziko so fast cause hakuna mzingo wa kuwa alert, so life zao kwa world inaendelea tu kushut. I wish the world ingekuwa like the beginning, venye God alichill akaamua ku create more trees, more rain, nice climate na clean water, cause at that time things were great, best and more better.
Akizungumza katika kongamano hilo, mkurugenzi wa Justice, Peace and Integrity of Creation Franciscan Africa, Sister Mary Wangare Sebastian, alitoa wito kwa mashirika ya watawa wa kike na wa kiume kuongoza kwa mfano kwa kutumia nishati safi na kubadili njia za kilimo, akimtaja Mtakatifu Francesco kama mfano wa kuigwa katika ulinzi wa uumbaji.
As Franciscans, we are called to live in peace with each and every creature. And as we celebrate 800 years of the Canticle of Creatures, we are also celebrating 10 years anniversary of the Laudato Si. These two are very vital into our call to care for our environment. And these days, we are calling each and everyone in the religious community to embrace transitioning from fossil fuel to green energy or clean energy. We are requesting that we are asking everyone to embrace solar system, clean energy that will not, that will avoid so many disasters of sicknesses and many other things. Our Mother Earth is crying, and it is true that we, even religious, we have been using the charcoals at our houses. We've been cutting trees. We are calling upon each one of us, whenever you cut a tree, please plant 10 of them, so that our clean energy and our clean energy transition may be real. We are also calling upon the religious communities to embrace agroecology, farming God's way without using fertilizers. This is one of the steps in transitioning to cleaner energy and transitioning to solar system and to the green energy that will help us to grow and to be happy, joyful as we serve in our religious houses and when we meet others.
Kwa upande wake, Padri Toche Gilson OFM alielezea kuwa mazingira ambayo aliyaelezea kama moyo wa mama yanalia kutokana na uharibifu unaofanywa na binadamu. Alisisitiza kuwa amani ya kweli haiwezi kupatikana iwapo mazingira yataendelea kuharibiwa.
We need to see Mother Earth as a mother, like we have mother in our home. That mother takes care of us every day. Earth also does the same. And this is the first thing. And the second, when our Mother Earth is sick, of course, impact on us also. So maybe we also going on in the destructive, self-destructive, because yeah, not easy to say that Mother Earth not a part of us, is always a part of us. So taking care of Mother Earth now is very important, easy, but really, really very important, because you can reach peace, or yeah, you can do many things, many efforts for peace if you start to care for Mother Earth also. So I think this is the kinds of interconnected, interrelated, like Pope Francis always said.
Mwakilishi wa Laudato Si Bwana Steven Keza alihusisha migogoro ya kikabila, kitaifa na hata ya kimataifa na uharibifu wa mazingira, akisema shughuli za kibinadamu ndizo chanzo kikuu. Alitoa wito kwa jamii na viongozi kuhakikisha matumizi ya nishati safi ili kudumisha amani.
That we have gathered today to speak up, to raise a prophetic voice, because climate change is real and it is devastating the world, starting by vulnerable communities in Global South, especially in Africa where we are. We know that we are having issues of lack of peace, but also the peace and the conflict that we are experiencing internally and externally, some are environmental related. And therefore, we need to be aware of extractions of minerals, extractions of oil and the gas and the coal in countries in Global South that is causing a lot of pollution, that is affecting livelihoods, is affecting our land, is affecting agriculture, is affecting our water, our air, it's affecting our lives. So watching multinationals continuing coming, starting new projects of fossil fuel in Africa is something dangerous to our continent and to our world. And that is why actually our system has been captured by multinationals. We are lacking even a sovereignty for our countries. So we are calling out, we are calling faith leaders to lead us, we are calling the decision makers, we are calling multinationals to stop any new projects of fossil fuel in Africa. And we are inviting everybody to embrace renewable energy, because God gave us all natural resources to help us to get electricity, to get power. The solar is here in Africa for free. We have wind for free. We have water all over. We have all resources that we can use to produce energy, clean energy, so that you can at the same time save two crises, energy crisis and a climate crisis, and contribute to develop, because we are talking of more than 600 million in Africa today that cannot access energy.
Kwa upande wake, Bi Esther Njeri, mwakilishi wa maafisa wa wanyamapori, alisema wao wana jukumu la kuhakikisha amani inapatikana kwa kulea na kutunza mazingira, huku wakihakikisha kuwepo kwa uhusiano bora kati ya binadamu, wanyama na viumbe wengine. Aidha, aliwataka wananchi kutojihusisha na uchafuzi wa mazingira kwa namna yoyote ile.
In the Interfaith Youth Forum, and the theme for today is Peace with Creation. As a Kenya Wildlife Service, as I have said earlier, our work is to conserve and manage this heritage. So when you talk about peace and creation, how are we relating to this? Is that we want everyone to be at peace with the creation so that it makes our work very easy to do the conservation, to do the management, because as we manage this heritage, we also ensure that from this heritage, people are able to get their daily needs. It improves their livelihoods. And so when there is peace with the creation, there is peace with everyone, and people can be able to live peacefully with each other when they live at peace with the creation.
Kongamano hilo limewapa vijana jukwaa la kuonesha dhamira yao katika kujenga dunia yenye amani na mazingira safi, uumbaji na ujumbe unaotiliwa mkazo katika wito wa kimataifa wa kutunza dunia yetu kama nyumba ya wote. Geoffrey Omare, Mtazamo Katoliki, Runinga ya Capuchin, Nairobi.
I've come to you, pleading you guys to reconcile. You get unity. Stop using non-renewable resources.
Start using renewable resources. Stop using coal, which produce carbon dioxide and sulfur dioxide, hence making acid rain and destroying our production.
Endelea kutazama.